Nitayafafanua haya wakati utakapofika. Kwa sasa bado haujafika. Tutaeleza kwa kina historia ya hili nilolianza kulizungumza katika siku ya leo, lakini urefu wake, tafsiri yake, muda sio rafiki zaidi, lakini uwezo wa kutafakari, kuendelea kumtegemea Mungu na kumwomba Mungu zaidi, ndipo tulipofika hapa kuona tunampa mtu masaa mawili au matatu au muda mpana kidogo, kwa maana kutokea saa 2 hadi saa 10 tunampeleka mtu kwenye wiki. Na bahati nzuri tunaweza tukafanikiwa aidha 30 au 20 siku ya Jumatano. Ni matumaini yangu kwa uwezo wa Mungu cha ile inaweza ikafika salama katika siku ya Jumatano majira ya saa 4, na kuanzia saa 8 tutaanza kuwagawia wale watu ambao walikuwa wanahitaji na wanaisubiri kwa sababu ya ufanisi wake. Lakini lazima utambue ni moja ya njia Mungu ametuonesha au ametudhihirishia au ametupanua wigo ili kumfanya mtu anaoishi na VVU aweze kuwa na utulivu na aweze kufurahia maisha mapya kwa muda mfupi sana. Hatukatai, hatubishi, kuna akili kuambiwa tunawajua. Hatubishi, kuna wanaotumia akili za watu wengine kuliko zao tunajua. Pasipo kujua wanatumia akili za watu wengine. Kuna wengine wanajua kuwa wanatumwa kwa niaba ya kitu fulani ili mradi maisha yake yaende, hajali wala afanye research ya kutosha wala azungumzi ukweli namna gani madhara ya karanga yanavyoendelea kupoteza uhai na afya za baadhi ya watu katika safari ya maisha. Hilo yeye halimuhusu. Kinachomuhusu ni kuona anatembelea gari zuri lisokuwa lake, asojua limepatikana vipi, kwa sababu anajimwambafai au anajionyesha yuko katika kitu fulani. Ye kufanya lolote baya katika maisha yake si jambo rahisi, yani zito kwake, ni jambo rahisi mno kwake, kwa sababu dhamira yake ni kunufaika yeye ili wengine waendelee kuteseka. Na ukitaka ulijue hili, fanya research kwa wale wanaokula ARV, fanya research kwa wale wanaokula karanga, fanya research kwa wale wanaokula matofali, fanya research kwa wale wanaokula njugumawe. Utapata jawabu la kutosha na utaona, utajua alichokuwa nakizungumza Msigwa ni nini na amefikia wapi. Hatutokuwa tunazungumza kitu cha mtu mwingine kwa sababu sio chetu, hatukihusu. Sisi tunachozungumza ni kukuonesha namna gani tumekuja na jibu la kuwaondoa watu wanaoishi kwenye changamoto nyingi na kuwaweka kwenye faraja kubwa. Kinachonifurahisha zaidi kuona mawazo yetu yamekuwa ni tunu na tija na matumaini mapya kwa baadhi ya Afrika. Muda si mfupi ambao nimetoka kuongea na mtu ambaye amefunga safari kutoka Zambia, ni parefu zaidi, lakini dhamira ni kumuona T.R.Msigwa, dhamira ni kupata 4A9. Maana yake kuna kitu ameona, kuna tija ameona, ndiyo maana amefunga safari.